Na vilevile Mkenya mwingine ambaye yuko katika taifa la Marshall Islands, ukipenda visiwa vya Marshall. Na naamini kwamba mnanipata, tuko moja kwa moja hapa ndani ya NTV sasa, na tungependa kusema nanyi kujua mawili matatu kuhusiana na hali ya mataifa mlipo. Tunajua China ndilo taifa ambapo virusi vya corona ama maambukizi ya virusi vya corona yalipoanzia na kufikia sasa ndilo taifa la pili ambalo linaongoza kwa idadi ya maambukizi likifuata taifa la Marekani ambalo ndilo linaongoza kwa sasa. Na Marshall Islands ni kwamba kufikia sasa hakujaripotiwa kisa chochote cha maambukizi, lakini wameweka mikakati mbalimbali kuzuia hali ya maambukizi haya. Kwa hivyo karibu nami hapa ni Derek Kimilu ambaye ni mwanafunzi akiwa katika taifa la China. Derek, naamini unanipata, hujambo?
Naam, jambo na kupata vyema kabisa.
Safi sana, asante kabisa. Na vile vile yupo Kevin Ndemo ambaye yuko kule Marshall Islands. Kevin, unanipata vizuri?
Nakupata vizuri Bwana Dan.
Naam, asante sana. Ningependa tu tuanze kuangazia masuala kuhusiana na visa vya maambukizi ya virusi vya corona. Mnajua mmekuwa mkifuatilia taarifa hapa nchini na nitaanzia kule China. Derek, tumekuwa tukipata taarifa kwamba sasa hali shwari imeanza kurejelewa katika taifa la China. Najua uko katika mkoa wa Guangzhou kule katika taifa hilo. Hebu tueleze hali iko vipi kwa sasa ikilinganishwa na hali ilivyokuwa awali. Ni kweli kwamba hali ya kawaida imeanza kurejelewa?
Naam, Bwana Dan, hali ya kawaida katika mji wa Guangzhou imeanza kurejea kama kawaida. Kwa sasa hivi biashara, maduka kadhaa yamefunguliwa ikilinganishwa na tuseme mwezi mmoja hivi uliopita. Mambo yalikuwa segemnege nikisema, kwa sababu maduka mengi yalikuwa yamefungwa, pia watu walikuwa wamewekwa katika ile ambayo tunaita lockdown, lakini kwa sasa hivi maduka kadhaa yamefunguliwa na pia watu wanaweza onekana sasa wakitembea nje, si kulinganishwa na mwezi mmoja uliopita ambapo hakukuwa na movement yoyote. Naam, Bwana Dan.
Naam, asante sana. Hiyo unachosema ni kumaanisha kwamba tayari sasa mnaruhusiwa kutoka nje?
Naam, tukisema kama mji wa Guangzhou hatukuwa kwa ile inayoitwa total shutdown. Mji wa Guangzhou tulikuwa katika lockdown. Lockdown ina maana ya kwamba unaweza toka lakini usikae nje kwa muda mrefu. Lakini total shutdown ilikuwa katika mji wa Wuhan peke yake, lakini ile miji ingine yote China ilikuwa katika lockdown. Lockdown kwa hivyo inamaanisha naweza enda ninunue kitu dukani nirudi, lakini nisikawie nje kwa sana. Lakini kwa sasa hivi mambo yanarejea, ila kuna movement sana ya sisi foreigners hapa Guangzhou, kwa sababu kama leo asubuhi tumeamkia kwa ripoti ya kwamba government ya China imeban all the foreigners kuingia China kutoka jana usiku. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo si rahisi sasa. Kwa hivyo tu ni wale wenyeji ama wa Chinese ndio wanaonekana wakitembea mjini peke yake. Naam, Bwana Dan.
Asante. Naam, asante sana. Kevin, hebu tuje kule katika visiwa vya Marshalls katika bara Asia. Najua sio wengi ambao wanavifahamu ama wanalifahamu taifa hilo. Kufikia sasa hali iko vipi? Kwa kuja kuwa na kisa chochote ambacho kimeripotiwa, lakini kuna mikakati ambayo imewekwa. Hebu tueleze kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa.
Asante Bwana Dan. Huku kwenye visiwa vya Marshall Islands ni kama ulivyosema ya kwamba hakuna visa vilivyothibitishwa mpaka sasa, kwa sababu serikali ilichukua mikakati tangia mwezi Januari waki kusudia ya kwamba kuna uwezekano wa outbreak. Sasa walipofanya hivyo wakafunga maboda, ndege zilikuwa haziingii na wala hazitoki. Sasa hivi ndege hazitembei, domestic flights. Na ndio maana tunashukuru ya kwamba hatuna kisa hata kimoja mpaka wakati huu.
Na unaposema walipata kuweka shutdown ama kwamba ndege haziingia hazitoki, nyinyi mko vipi? Mnaruhusiwa kutoka nje ama mnasalia kwenye nyumba wakati wote?
Hakuna curfew, hakuna sheria ambayo imepitishwa ya kwamba wananchi wasitoke nje, isipokuwa kuna curfew hapa mahali wanaita Kwajalein, curfew ya wanarika kuanzia miaka 16 kuenda chini, lakini watu wazima wanaruhusiwa kutembea usiku na mchana. Zaidi ya hapo ni kwamba kulikuwa na Mtu mmoja ambaye alikisiwa ya kwamba ana corona, walipompeleka kwenye maabara, results ambazo zilikuja ni kwamba alikuwa negative. Sasa tangia wakati ule watu wana misukosuko, wanawoga kiasi fulani, na ndipo sasa serikali ikazuia kabisa ndege kutoka nchi za mataifa mengine zisiingie humo nchini, na hiyo imesaidia kabisa. Zaidi ya hapo, kuna maana tuko kwenye katikati ya bahari Pacific, meli huwa zinakuja pia zikileta vyakula kama vile ndege zinakuja. Sasa meli pia zimezuiliwa, haziji na abiria, zinaleta tu vyakula, na vyakula vikiletwa vinapitishwa kwenye quarantine kabla hazijatolewa kwenye meli.
Naam, na pengine umezungumzia kwamba kuna mji mmoja ambapo kuna ile curfew ama ile marufuku ya kutoka nje, na wale ambao wanazuiwa kutoka nje ni wale ambao wana umri wa miaka 16 kushuka chini. Wametoa sababu gani kwa umri huo kuwa ndio ambao umetolewa ile makataa ya kutoka nje?
Hatujui sababu haswa ya kuweka kuzuilia wanarika wa miaka 16 kwenda chini kutoka nje. Hatujaelewa sababu kabisa, lakini kila ambacho tunajua ya kwamba serikali ya huku ilianza screening Januari 24, wakati dunia yote ilikuwa imeangazia macho wapi? Uchina, wakidhani ya kwamba virusi vya corona viko nchini Uchina peke yake. Wakaanza kufanya screening ya watu wote ambao wanakuja kupitia kwenye meli ama kupitia anga. Na ilipofika Februari tarehe 8 wakaanza sasa kuzuia baadhi ya nchi fulani fulani zisiweze kutua ndege zao huku kwenye visiwa vya Marshall Islands. Alafu mwezi huu tarehe 17 wakasema ya kwamba hata ndani ya visiwa vya Marshall zenyewe ambazo wanaita atolls kwa kizungu na islands, ndege hazitaruhusiwa kuenda kutoka kisiwa kimoja mpaka kingine hadi tarehe 5 mwezi ujao.
Naam, asante sana. Tukirejea China kidogo, Derek, kuna mengi ambayo amezungumzwa kuhusiana na taifa hilo, kuna mikakati mingi ambayo ilikuwa imewekwa. Pengine unaweza kusema kwamba ni nini ambacho kiliwafaa nyinyi ama kilikufaa wewe kuweza kujikimu katika wakati huu ambapo kulikuwa kwenye marufuku ya kutotoka nje?
Naam, Bwana Dan, nikisema China, kitu cha kwanza ambacho kilifanya China i maintain ama i contain ugonjwa wa COVID-19, nitasema kwamba China society yao ni discipline sana. Juu kama watu wakiambiwa wavae zile mask, waoshe ile mikono yao, wasitoke nje, utapata society yao ni very very disciplined. Vitu kama hizo wa China wanazichukulia kwa maanani sana. Sasa naweza sema hiyo ndio sababu kuu ambayo naona mimi imewasaidia sana kucontain ugonjwa wa COVID-19, kwa sababu mtu society ikiwa disciplined, basi inasaidia sana ku maintain, ku contain ugonjwa, kwa sababu ukiambiwa uoshe mikono, usitoke nje, msiende hapa na pale, basi inakuwa ni ndio jambo ambayo ni kuu kwetu sisi tunafaa kufuata. Kama sisi wanafunzi tumekuwa kwa quarantine for kama miezi miwili hivi, ya Januari tarehe 24 mpaka wa sasa bado tuko na kwa government ya China ku contain ugonjwa. Naam, Dan.
Naam, Derek, pengine kabla ya kuruhusu kuondoka, kumekuwa na tetesi na vile vile kumekuwa na taarifa kwamba huenda kukawa na kuzuka upya kwa virusi hivi tena katika taifa hilo la China hata baada ya wao kudhibiti kufikia sasa. Sijui wapo umepata kujua baadhi ya mikakati ambayo serikali ya taifa hilo imeweka kuhakikisha kwamba virusi hivi havirejei tena kuanza maambukizi mengine.
Naam, Bwana Dan, kama nilivyokuwa nimesema tangia hapo ya kwamba jana usiku Ministry of Foreign Affairs ya nchi ya China imeban all foreigners, wale ambao wako na visa na ile residence permit kuingia China kutoka jana usiku hadi wakati ambapo watakuwa ama watatoa taarifa ingine ya kwamba watu wanaweza ingia China. Kwa hivyo sasa hivi mimi naona ni mkakati mkuu kwa sababu Government yao inaona sana hizi virusi zinaweza toka tena nje zije kwetu na zikuwe shida kwetu. Kwa hivyo naona huo ndio mkakati mkuu ambao serikali yao kuu imefanya, kwa sababu ukikosa kuwaruhusu wale foreigners ambao si wenyeji wa hapa kutoka nje, ama mtu yoyote ambaye hakuwa China kuingia, basi inakuwa inasaidia sana, kwa sababu hapa China ni kama wamecontain. Kwa hivyo sasa wakikosa kuruhusu watu ambao wanaingia, naona ni kama watakuwa wameupiga kabisa ugonjwa. Na Bwana Dan.
Na asante sana Derek, na tuseme naye Kevin tukimalizia. Kevin, sijui una ushauri gani kwa Wakenya unapokuwa ukimalizia, na pia utueleze wapo mmekuwa mkiwasiliana na serikali ya Kenya mkiwa katika visiwa vya Marshalls.
Asante Bwana Dan. Kabla sijapeana ushauri ni kwamba mimi ni missionary tangia mwaka wa 2018 hapa kwenye visiwa vya Marshall, na jambo ambalo lilinipiga butwa nilipokuja hapa ni kwamba nchi hii, taifa hili halina plantation za chakula. Vyakula vyote vinatoka nje. Sasa hivi kukiwa na lockdown kama hii ni kwamba inamaanisha hatutakuwa na vyakula ambavyo vinakuja ambavyo watu wanahitaji ili waweze kuishi na kuendelea na maisha yao. Lakini serikali imeweka mikakati ya kwamba baada ya kila wiki 3 au wiki 6 meli inakuja na vyakula. Zaidi ya hapo sasa, nikirudi kwa swali lako Bwana Dan, ushauri ambao ninapeana kwa Wakenya ni kwamba tuzingatie mikakati ambayo serikali imeweka ili ya kwamba tusije kuhadharika na janga hili la corona virus. Na jambo lingine ni kwamba sisi binafsi kama wenyeji wa taifa la Kenya, kuna jambo ambalo tunaweza kufanya tuongeze afya, tuboreshe afya yetu. Kuna sheria 8 ambazo tumekuwa tukizingatia tangu tuwe watoto wadogo. Ya kwanza ni lishe bora. Ni nini ambacho unaweka kwenye mwili wako kama mwanadamu hapa duniani? Vyakula ambazo vingine tunavila ndivyo vinafanya magonjwa yanatupiga upande wote. Jambo la pili ni kwamba mazoezi.
Kevin, nitakukatiza kidogo maanake tayari tumepata kauli yako kwamba ni kuwashauri Wakenya wazingatie masuala ya lishe bora ili wawe na afya bora.
Yes.
Derek, kwa sekunde 30 tumejua kwamba mko salama kama Wakenya kule. Una ushauri wote kwa Wakenya kwa sekunde 30, Derek?
Na mshauri wangu kwa Kenya ni wafuate tu yale maagizo ambayo yamepeanwa na rais wetu mpendwa na ile Ministry of Health, kwa sababu akifuata maagizo basi tutacontain ugonjwa, kwa sababu huu ugonjwa ukijiepusha ama ukitoka kwa maagizo basi utatuangamiza sisi kama Wakenya. Kwa hivyo ushauri wangu kwa Wakenya wote ni tushirikiane na serikali, kwa sababu bila ushirikiano basi hatuwezi kuepuka ugonjwa. Na Bwana Dan.
Naam, asante sana. Huyo ni Derek Kimilu ambaye ni mwanafunzi nchini China akiwa katika jimbo la Guangzhou, na mwenzetu pia amekuwa ni Kevin Ndemo akiwa kule katika visiwa vya Marshalls, ukipenda Marshall Islands, ambaye pia amekuwa kule kama missionary kwa muda sasa, na wote ni Wakenya walio katika mataifa mbalimbali ulimwenguni wakiendelea na shughuli mbalimbali za kuangazia maisha yao na kuboresha maisha yao. Na tumepata kusikia mikakati iliyowekwa katika mataifa hayo kuhakikisha kwamba hapa katika mataifa hayo hakuna maambukizi na vile vile.